Karibu sana mwanamichezo ambaye unatusikiliza hivi sasa, zikiwa zimeondoka dakika 3 tangu ilipo timu majira ya saa 2 kamili za usiku. Msikilizaji, tunakutana tena kunako sayari ya michezo ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024. Yapo mengi ya kimichezo ambayo tumeweza kukuandalia usiku wa leo, ambapo ligi kuu ya kandanda ya soka Tanzania Bara NBC imetaradadi kweli kweli, michezo mitatu katika ratiba ya hii leo. Mchezo mapema ulikuwa ni kati ya EF dhidi ya Namungo FC, magoli ya Elvis Balangalo pia pamoja na Duke Hoga Abuya yametosha kuipatia EF ushindi, lakini pia Mtibwa Sugar wakionyesha dalili na kila kitu chochote kinachowakilisha kwamba wameshuka rasmi katika msimu wa soka wa 2023/24 baada ya kuruhusu kufungwa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC. Simba dhidi ya Tabora United, dakika zinaelekea ukingoni, Simba wakiwa mbele kwa mabao 2-0, lakini pia atakuja kuzungumza namna ambavyo mwendelezo wa timu hizi mbili kwa upande wa Mtibwa Sugar pamoja na Tabora United ambazo zinashikilia nafasi mbili zile za mwisho itakuwaje ili ziweze kusalia katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania Bara unaokuja kwa maana ya 2024/25. Utakuja kuzungumza hapa moja kwa moja. Tangaza taarifa nyingine ambapo mbunge wa jimbo la Kinondoni na mjumbe wa bodi ya udhamini ya klabu ya Yanga Abbas Tarimba amesema baadhi ya viwanja vinavyotumika na michezo ya ligi kuu ya kandanda soka Tanzania Bara vinashusha hadhi ya ligi kuu ya Tanzania kwa sababu havina ubora wa kutosha. Ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea aweze kuzungumza hivyo? Tutakuja kumsikia hapa moja kwa moja, lakini pia na sisi tutajaribu kugusia viwanja ambavyo vimekuwa havina hadhi hususani kwa ligi yetu ya Tanzania ambayo ipo nafasi ya sita katika bara la Afrika. Tangaza pia timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu maarufu kama Tembo Warriors ipo kambini kwa zaidi ya miezi 4 kwa ufadhili wa serikali chini ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambapo ilianza kuweka kambi mkoani Manyara kwa miezi 3 na sasa katika shule ya Filbert Bayi Kibaha jijini Dar es Salaam ikijiandaa na mashindano ya Africa Amputee Football Cup of Nation kwa mwaka 2024, lakini pia yatafanyika nchini Misri kuanzia tarehe 18 hadi 27 mwezi wa tano. Kimataifa ni shirikisho la mpira wa soka nchini Afrika ambapo kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kujitokeza tutaweza kuyazungumza wakati EPL ama ligi kuu soka nchini Uingereza hii leo kutakuwepo na mchezo mmoja kati ya Crystal Palace dhidi ya Manchester United. Wakati pia atakuja kufahamisha matokeo ya michezo ya siku ya jana, watu wakiweza kulazwa kweli kweli. Lakini tangaza pia mchezaji wa kikosi cha klabu ya soka Manchester City Phil Foden amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa England kwenye tuzo zinazotolewa na chama cha waandishi wa habari za soka huko nchini England. Ni kitu gani ambacho kimepelekea pengine Foden anaweza kuchukua tuzo hiyo? Tutakuja hapa kuzungumza moja kwa moja hayo na mengine mengi. Msikilizaji, ungana nasi mpaka pale tamati ambapo tutakuwa tunakuaga rasmi, lakini kukumbushe pia nao unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia 0746219677 au 0783893434. Nitakuja kusoma ujumbe wako hapa moja kwa moja. Naitwa Bravis Joyce, lakini pia atasikika hapa Alfred Kantara, Azizi Azidi, bila kusahau Elia Daniel, kuhakikisha unapata uchambuzi wa kina zaidi kwa yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya hii leo. Tunarejea.